Perfect. One Mix TV.
Na unastahili kabisa heshima kwenye mziki wa bongo hapa, haijalishi ni dance, haijalishi bongo flava, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya wale waasisi wachache ambao wamebaki ku maintain kwenye mziki wa bongo.
Sawa sawa.
Naomba utupe historia kidogo Choki yule ambaye alikuwa anakuja kwenye shows mpaka za mikoani na farasi.
Ilikuwa sio mikoani sana sana, bali ilikuwa ni katika uzinduzi. Mfano tukiwa tuna mpango wa kuzindua labda album, wakati ule lazima utabuni kitu ambacho cha kufanya. Unajua mara nyingi ukiangalia hata show za wenzetu nje wanapotengeneza album, maana album inapokamilika wanakuwa na maandalizi ya kuweza kuwapa kile, unajua sisi tunasemaga tunawapa chakula wale washabiki kile wanachokipenda. Kwa hiyo ina maana kwamba vile vile kuna kitu tunaita sign, unawasainisha washabiki kwamba bwana, kwa mwaka mzima huu saini yenu na saini leo hii, ina maana ndio katika ile album. Sasa album inapozinduliwa vizuri, album inapokuwa nzuri, ina maana tayari ushasaini na wale washabiki kwa mwaka ule. Kwa hiyo ina maana kwamba ilikuwa kila mwaka lazima ubuni kitu cha kufanya ili watu wafurahie. Ina maana kwa itakapofika muda, mfano show imeandaliwa labda tuseme Diamond, mbona Diamond Jubilee labda mfano ikiandaliwa pale, wanaangalia jinsi ya maandalizi, na sisi tunakuwa tuko kambini labda takriban labda mwezi mzima hatupigi show yoyote, umeelewa? Kwa hiyo watu wanakuwa na ile hamu, matangazo yanaenda ya kutosheleza. Kwa hiyo ile hamu ya washabiki ile wanakuwa wanasema sasa hapa siku hiyo itakuwaje? Kwa hiyo ndio maana kunakuwa na ile nini, kunakuwa na ile saini ya watu ambao unasaini nao kwa mara ya kwanza. Inamaanisha kwamba wanapokuja pale show itakapoanza, show ikianza tu, uanzaji wa show na umaliziaji wa show ndio saini nzuri ya kusema kwamba wapenzi watakuwa wanazidi kuongezeka takriban siku hadi siku. Yeah, kwa hiyo kitu kama hiko ndio maana ikatokea ile kuingia na farasi, maana kuingia na tinga tinga, sijui kuingia na nini, yani ule ubunifu unapobuni kwamba yule star ambaye anayepanda pale akiingia tofauti na wale ambao wanamkaribisha, wanamuziki wanamkaribisha, ndio kitu ambacho kinakuwa kizuri kwamba wewe ule ustaa wako utumie ili nini, ili kuwaonyesha kwamba wale washabiki kwamba ipo siku tutaendelea kuwa hivi mpaka yani show zetu zitakuwa nzuri na zaidi ya uzuri kulingana na maandalizi mlioyafanya. Kwa hiyo kitu kama kile ndio maana unakuta kwamba farasi, tingatinga, sijui kijiko, sijui hivi, sijui hivi, yani umeona fire nini, yani vitu kama hivyo vingi tu ambavyo inatakiwa uvibuni mtu kulingana na ule mtazamo wa wapenzi wanataka wale chakula gani siku ile na wakifurahie wao nafsi yao. Yeah.
Na kuna story moja nilisikia, ilikuwa sijui kama sikosei ni Mbeya. Kuna shabiki bwana alifanyia farasi ndivyo sivyo, akataka kukuangusha, sijui alikuangusha kitu kama hicho. Do you remember hiyo kitu?
Si Mbeya, ilikuwa ni Diamond hapo hapo, Diamond Jubilee. Uzinduzi wa album moja inaitwa Finali Uzeeni ya Twanga Pepeta. Tulifanya ule uzinduzi. Diamond Jubilee tulifanya uzinduzi wa album inaitwa Finali Uzeeni. Ile album ndio nilipanga siku hiyo niingie na farasi. Sasa wakati show inaanza, ina maana kwamba sisi nilikuwa nje nimekaa na ule farasi ameandaliwa pale, lakini amefunguliwa kiti kile. Unajua farasi huwa mara nyingi akiwa amerelax anatakiwa atolewe kiti. Ndio ana relax vizuri. Baadaye baada kuitwa sasa. Kuitwa pale ndio ikabidi sasa farasi ile haraka haraka ile bana, tayari tayari ndani tayari tayari. Tulipofika pale sasa wakati napanda yule farasi, kile kiti yule jamaa akakirudishia kukifunga. Umeona? Kwa hiyo yule tulivyoingia ndani sasa nafika pale stejini sasa nataka niteremke. Kuna shabiki mmoja ndio akasikia raha sana kile kitendo cha mimi kufika na farasi pale.
Umeona? Akasema kwamba mimi sasa la furaha yangu hapa ngoja nipite uvunguni mwa huyu farasi. Umeona? Kwa hiyo sasa yeye akatokea nyuma. Sasa farasi bwana yuko sensitive sana, jicho moja anaangalia mbele, moja anaangalia nyuma. Yaani kawaida farasi yuko hivyo. Sasa yule akawa amemuona wakati anakuja mbio anataka kuingia uvunguni. Ile farasi akafanya pap, akabana miguu, alafu akasogea mbele. Kile kiti kikateleza, ndio mimi nikaanguka. Ndio jamaa akagombewa pale na watu. Akagombewa, sema tu ndio hivyo kwa sababu ni shabiki. Lakini yeye alifanya kile kitendo kwa kusudi, kwa sababu kuna siku aliojiwa naye vile vile akasema da, mimi furaha yangu ndio ilikuwa nipite pale uvunguni, lakini pombe sana sana zile zilikuwa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay. ALY CHOKI mpaka sasa hivi ana album ngapi na nyimbo yako bora ambayo unaikumbuka ambayo ilikupa shows nyingi? Unajua kuna ile album lakini kuna ile nyimbo ambayo ukifika stejini mashabiki wanataka uirudie sana. Unaikumbuka hiyo?
Kwa album mimi sikumbuki, na album nyingi sana. Album ziko nyingi sana kwa na unaweza kukuta album za bendi tofauti tofauti. Na hata kwa Twanga Pepeta mimi na nyimbo nyingi kuliko wanamuziki wengi wote pale aliyekuwepo mpaka sasa hivi. Kwa sababu kila album pale nilikuwa sitengenezi zaidi ya nyimbo mbili au tatu kila album moja. Umeona? Kwa hiyo kwa mwanamuziki ambaye mpaka sasa hivi hawajashika ile wanasema ile kodi yangu ya kuwa na nyimbo nyingi pale. Mimi ndio na nyimbo nyingi mpaka sasa hivi bado naongoza. Kwa nyimbo bora ziko nyimbo nyingi sana za kwangu ambazo ni bora. Lakini unaweza kukuta labda ziko mbili tatu ambazo watu wanapenda sana sana mimi nikiwa kwenye show niziimbe. Unaweza kukuta labda kwa mfano Jirani. Mtu ukikaa kidogo niimbie bwana Jirani, bwana niimbie Jirani. Mwingine anakuambia bwana niimbie Mwaka wa Tabu. Bwana niimbie Mwaka wa Tabu, bwana niimbie Mwaka wa Tabu. Mwingine labda anataka labda sijui Umbea Hauna Posho. Yani hivyo. Kwa hiyo mwingine anataka labda Walimwengu, umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo, yani zipo nyingi tu, lakini nahisi zote zilikuwa zinafanya vizuri. Mwingine utasikia bwana oh, nipe bwana Chuki Binafsi. Yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila album nilikuwa natoa nikiwa nafanya vizuri. Inafanya vizuri ile album kulingana na jinsi ya promotion ya kile kitu ile album inavyofanyiwa. Mwingine anakuambia bwana wewe huwezi kutunga nyimbo zaidi ya Password bwana. Password ilifanya vizuri sana. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi siwezi kusema yani nyimbo bora tu, lakini naweza kusema nyimbo zangu zote ni bora. Na kwa sababu wengi wanazihitaji, yani unapofika unaposimama stage wengi wanakuambia bwana nipigie wimbo huu, nipigie wimbo huu. Kwa hiyo unakuta kumbe nashukuru Mungu, kumbe kitendo cha mimi kutengeneza nyimbo naona kawaida, kumbe wenzangu wamezichukulia kwamba ni moto sana. Ni kile kitendo peke yake unamshukuru Mungu.
Yeah, ulikaa kimya sana ukarudi. Mapokezi ya mashabiki uliyaonaje na unayaonaje mpaka sasa hivi?
Kwa kweli mapokezi ya washabiki naona ni mazuri kwa sababu kitu kikubwa ni kwamba sisi tulikosa challenge hapa katikati, tulikuwa hatuna challenge, na sasa hivi challenge ambayo tunaifanya ni nzuri ukilinganisha kwamba ni challenge ya kawaida, lakini ni challenge vile vile ndani yake tunasema ukweli, kwa sababu sasa hivi watu wengi wameweza kututafuta kwa sababu ya competition ambayo ya mimi na bwana Mwinjuma ambayo tunaifanya ndani yake. Mwinjuma anatengeneza nyimbo, lakini atengenezi nyimbo kwa mfumo ambao unaenda wa kisasa. Mimi natengeneza nyimbo lakini kwa mfumo wa sasa hivi. Ukiangalia ni kwamba yeye anakubishia anakuambia mimi nyimbo yangu ni bora. Mimi naambia haina ubora.
Ndio.
Umeelewa bana? Mimi naambia kwamba ile video kwanza si video bora, kwa sababu kwanza mtu mwenyewe aliyetengeneza video hafahamiki. Umeona? Alafu pili video yenyewe ya bei rahisi. Umeelewa? Sasa kwa nini hiyo inatakiwa turudishe, tupandishe mziki au tunarudisha mziki nyuma? Ina maana kwamba yeye nia na madhumuni arudishe mziki chini. Sisi tunafanya bidii tupeleke mziki juu, yeye anapeleka mziki chini. Ndio hilo bishano ambalo tunalobishana mpaka sasa hivi linasababisha kwamba watu watuone kama vile kwamba jamaa wao mbona ushindani wao hauna maana, lakini tunaelezana vitu vya kweli.
Ndio.
Umeona? Lakini yeye anabisha anasema hapana, mimi kwangu mimi nenda sijui YouTube uangalie imepata sijui viewers kadhaa sijui nini nini. Hapana. Huwezi kusema kwamba viewers kadhaa. Viewers unawezekana ukatengeneza kwa watu toka kutengenezea viewers. Si hilo tunalijua mpaka sasa hivi. Lakini sasa kifupi ni kwamba tengeneza kitu chenye quality, tengeneza kitu kizuri. Kuna makampuni ambayo yanayojulikana ya kutengeneza video. Mimi nimetengeneza video mwaka jana, wimbo unaitwa Two Way Traffic. Ukiuangalia hata kwenye YouTube Uko vizuri. Umeona, nimetengeneza na kampuni inaitwa Kwetu Studio.
Chini ya Msafiri.
Chini ya Msafiri. Msafiri ni mtu ambaye ametengeneza nyimbo nyingi za watu wa Bongo Flava na nini. Na ukiangalia si hapa tu, hata anaenda South Africa, anaenda wapi, anawatengenezea watu. Umeelewa? Yeye kampuni gani ametengeneza? Ndio ni swali tunalojiuliza. Umeona? Na kampuni ile ubora ule ubora gani ambao upo? Nilitengeneza wimbo mwaka 2015 unaitwa Natamani. Nilitengeneza na jamaa mmoja anaitwa Pablo. Pablo anafahamika. Basi wewe tengeneza nyimbo basi hata kwa Askana, nenda mfuate tengeneza. Hata wale watu wa TV wanaangalia ubora wa kamera na ubora wa mtu ambaye ametengeneza zile nyimbo. Ndio maana kitu ambacho tunachokikosea sana sisi wanamuziki wa dance. Huwa mara nyingi tunakuwa tunaichungulia sana pesa yetu, hatuwezi kuitoa ikaweka vizuri kwenye, yani uweke kwamba soko lako liwe zuri kulikoni yani wewe unaona tu bora tu mtu kafanya video, lakini uangalie kampuni iliyofanya video, uangalie kile kitu chochote. Umeona? Kuna ubora wa kamera. Unawezekana kuna mwingine akawa na kamera tu, yupo na kamera, lakini kamera yake sio bora. Umeelewa? Kwa hiyo wewe akikufanyia wewe, kwa sababu wewe hujui ubora wa kamera, basi unaona kawaida tu. Umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa upande wangu mimi napenda vitu quality. Ndio maana hata kuna wimbo wangu nimeutoa sasa hivi, lakini sijautoa bado kwenye vyombo vya habari. Nasubiri nijikusanye kusanye at least nifanye video nzuri iwe bora na kampuni ambayo inayojulikana. Sitaki nifanye au mtu ambaye kameramani anayefanya ambaye unajua kabisa huyu akifanya video na akiedit nyimbo na edit vizuri na kila kitu. Umeona? Kwa hiyo usifanye tu ili mradi umefanya tu video kawaida tu. Hata location za video nazo vile vile zinahitajika ziwe nzuri. Sio tu kama zamani tunakuwa kama zamani wakati ule labda maua maua tu umesimama sehemu labda hivi na hivi unapita tu labda hivi, yani hamna. Inatakiwa kwanza kuwepo na watu ambao wanakaa wanaangalia script ya nyimbo jinsi ilivyo, wanakuambia hata kama usipomaliza vipande vyote vya script, yani script ya nyimbo, lakini uhakikishe kwamba ile nyimbo inaendana na ile video inaendana na ile nyimbo jinsi inavyozungumza. Yeah.
It means kwamba ALYCHOKI anaamini sana kwenye uwekezaji. Na inaonekana muziki wa dance umeshuka. Umeshuka sana kwamba hata kwenye medias sasa hivi zina uhaba ngoma za dance mpya. Sijui kama niko sahihi.
Ya media zina uhaba wa dance mpya, lakini kikubwa zaidi ni kwamba watu wengine unajua hawaelewi, au watu wa media sasa hivi unaweza kuniambia kwamba generation imebadilika, umeelewa vile vile, kwa sababu wale watoto wetu ndio ambao sasa hivi wako kwenye media, umeelewa? Ukiangalia sana sana akikukliki wewe, mfano mtu wa dance anakuona wewe ni mtu wa zamani tu, anakupita tu, anakuangalia tu, ana huyu fulani huyu, huyu wa zilipendwa tu, wenyewe wanaitaga zilipendwa tu, umeona? Lakini kumbe tuna vitu vipya ambavyo tumevitupia labda YouTube nini, ungefuatilia mpaka mwisho ukaona bana nimetoa video yangu hii na hii na hii, fuata hivi. Au labda mfano labda leo hii tunaongea, umeelewa? Tunaongea hapa, tumewasiliana wapi? Kabla ya namba ya simu tumewasiliana Instagram. Kwa hiyo hata mtu mwingine anaweza kusema hii Instagram kweli anaiendesha ALYCHOKI? Hapana. Mtu unaweza ukawa
Mimi pia nilikuwa napata ukakasi.
Unapata ukakasi kwamba haiwezekani huyu mtu wa enzi hizo miaka hiyo mimi nimemsikia toka niko mdogo akaendesha Instagram. Yaani kitu kile kama hiko mtu hawezi kuamini kwamba labda sisi kwenye mitandao ya kijamii tunaweza tukawepo. Anaamini labda vijana wa sasa hivi tu hawa ndio wapo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hapa nilipo ukienda YouTube ukiandika ALYCHOKI, umeona, utaona YouTube yangu pale, una subscribe nyimbo, una kitu ambacho unachokitaka, story zangu, kila kitu unaweza ukaipata kupitia YouTube yangu. Ukinihitaji labda kwa mfano kama hivi, tumefuatiana DM mpaka leo hii tumekutana, tunafanya kipindi. Haya ndio mawasiliano ya kisasa. Ukisikia mawasiliano ya kisasa ndio namna hii. Kwa hiyo ina maana kwamba watu wengi wanaamini kwamba sisi hatuwezi kuwa katika hiyo michongo ya kisasa hivi ya mitandao ya kijamii, ili mradi wengine. Lakini nyimbo zetu zipo mpya kwenye YouTube, Ukiitaka unaifuata. Nyimbo zetu ukitaka tale mfano labda picha za sasa hivi zipo Instagram, ukizihitaji una nani, ukitaka historia yangu unaenda tu website fulani unaandika ALY CHOKI, unaweza kupata historia yangu kama kawaida tu, kama watu wengine. Lakini sasa kwa sababu generation yenyewe sasa hivi na ndio watoto zetu, utafanyaje sasa? Inabidi uwaachie. Kikubwa zaidi mziki wa dansi huwa haufi, bali mziki wa dansi huwa unayumba kulingana na wakati. Umeona? Unayumba tu kwa namna fulani kulingana na wakati, lakini ikija kipindi ikijirekebisha huwa inarudi pale pale, mziki wa dansi unarudi pale pale kama ulivyo. Kwa sababu ukiangalia hata sisi miaka ya 94 huko mziki wa dansi wakati TV ndio zinaingia. Si unajua TV kwetu sisi Tanzania zimeanza miaka 93, 94. Ukiona nyumba ina TV wakati huo, basi ujue huyo baba huyo ni tajiri, ni doni ambaye labda aliishi nje afu akarudi na TV akaja hapa ndio akawa anaangalia TV, umeona? Lakini watu wengine wa kawaida wakiwa TV wajui. Ilivyokuja kuingia utandawazi wa TV mwaka 94, watu TV na deki zile, watu wakawa wananunua deki na TV, anaweka mikanda tu, aendi dance sasa. Anaangalia nyumbani. Ndio pale watu wakaanza sasa kuyumba, watu hawaji madansini, watu hawaji madansini, muziki ukaanza kuyumba. Umeelewa? Na sisi vile vile ndio kipindi kile ndio majina yetu yapo, tukakimbia, wengine wakaenda South Africa, wengine wakaenda Botswana, wengine sisi wengine tukaenda Nairobi tukakaa huko. Mwaka 98, 99 ukaanza mziki kurudi tena, watu wanataka sasa vitu live uende ukavione. Umeona? Ndio chanzo cha mziki tena kurejea tena upya mwaka 2000. Umeona, mwaka 2000 sisi nayo tukarudi tukaendeleza lile jahazi. Katikati pale kukawa na vitu vingi. Mara unakuta taarabu inapanda. Umeelewa? Mara unakuta labda mchiriku umepanda, wasanii wa mchiriku wanafahamika, labda ndio wakaanza kufahamika wale kina Dogo Mfaume sijui, kina Omari Omari, kina nani wakaanza kufahamika pale. Mchiriku ule ile ndio sasa hivi unakuta kama singeli. Umeelewa? Singeli ilianzia mtaani tu, lakini baadaye ukawa unaona sasa hivi imepanda mpaka sasa hivi hata rais juzi anacheza singeli hata sasa ni kitu ambacho kinaenda, lakini watu wanakibuni kinakaa sehemu fulani. Angalia mfano wa Bongo Flava au angalia mfano wa hip hop za Tanzania. Zilianza kitambo sana. Umeona? Lakini wakaja kina Sugu wakaenda nazo mpaka zikakubalika zile hip hop. Umeona kina Sister P, kina nani, kina mpaka hiyo kipindi kama hiyo. Kwa hiyo kila kitu kinaenda na wakati, na at least jinsi gani ilivyo kwamba mabadiliko lazima yawepo. Umeona? Bila kuwa mabadiliko basi wewe utabweteka tu, utakuwa unafanya kazi vile unavyotaka wewe. Lakini yanapokuwa mabadiliko na wewe unajifunza nini ukifanya kwa namna nyingine. Mfano wa mabadiliko wa sasa hivi nikikwambia, mfano sasa hivi inahitajika utengeneze nyimbo nzuri ya dakika chache, umeelewa? Alafu ile nyimbo ikiwa nzuri ya dakika chache na quality nzuri, basi utengeneze na video nzuri ili mtu akae aangalie, hapo kweli ALY CHOKI kafanya kazi, ALY CHOKI katengeneza kitu cha maana. Angalia mfano kama ingekuwa ndio mtu wa Zilipendwa, basi kina Kofia ingekuwa ni Zilipendwa. Mbona Kofia anatengeneza nyimbo ambazo hazina mbele wala nyuma, lakini watu wanazicheza, lakini kulingana na quality na jinsi ambavyo yeye hata mavazi, show anazozipiga ni nini pale, inakuwa yani mtu anaona kweli hapa jamaa akafanya kazi nzuri na watu wanazikubali. Umeelewa? Kwa hiyo mziki ni ule ule tu. Ukiangalia dance yetu sisi ndio hii una yope ambayo wewe unacheza ya kina nani, ya kina ambayo amepiga yule dogo Innoss'B na Diamond. Umeelewa? Ukiangalia dance yetu sisi hii ndio ile ile nyimbo ambayo wamepiga Inama ile ya nani ya Fally Ipupa na Diamond. Ni dance lile, umeelewa? Kwa hiyo kitu kama kile akikifanya Choki, wewe unaona kama vile kafanya huyu Zilipendwa. Lakini akikifanya kwa sababu huyu ni Diamond kakifanya, wewe unaona kama ni kitu kipya, lakini ni kile kile tu. Ili mradi tu kimodify kwa namna fulani hivi. Umeona? Kwa hiyo hakuna utofauti. Sema tu utofauti ambao upo, mmetuchukulia sisi ni waenzi hizo, wale vijana ndio wa sasa hivi. Kwa hiyo support kubwa iko kwa vijana wa sasa hivi. Umeona? Lakini huwezi kuwabadilisha. Huwezi kuwabadilisha watu hata siku moja. Yeah.
Perfect.
Mix TV.